Maisha yetu na kila hatua tulionayo na kila fikra tulionayo na yale tunayowaza moyoni mwetu, e Bwana, hiyo damu kwa sababu imebeba wazo la mafanikio, wazo la baraka, wazo la amani, wazo la kutusapoti, wazo la kutupa utulivu. Hilo wazo lilobeba kwenye damu yako ya ukombozi ikalete kwenye kanisa lako, ikalete kwenye ardhi zetu, kwenye nchi ya Tanzania, kwenye kanisa la Tanzania, kwenye nyumba za Tanzania, wazo lako ambalo ulisema na amani ya Kristo ipitayo akili zote ikawaamue mioyoni mwenu, maana hiyo amani imeitiwa. Ndani ya amani kuna ushindi, ndani ya amani kuna agano lako, e Bwana. Kifo cha msalaba kikaonekane dhahiri katikati ya maisha ya mtoto wako, e Bwana. Nguvu ya msalaba ikajithibitishe kwetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana wema wako na fadhili zako hazichunguziki. Kila wakati umetutendea mema, unazidi kututendea mema. Tendea mema kanisa lako, tendea mema mtu mmoja mmoja, tendea mema nchi ya Tanzania, tendea mema vijana wa Tanzania, wababa wa Tanzania, wamama wa Tanzania, watoto wa Tanzania, watumishi wa Tanzania, viongozi wa Tanzania, ngazi zote, e Bwana, zikazitendee mema. Fikra zao na fahamu zao zijue na zikuelewe, zijue mapenzi yako na nia yako, ili tunapotembea tukasema tutembee sawasawa na mpango na kusudi wako uliotuitia katika nguvu ya msalaba. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, karibu tufundishe, tufunulie siri za kwenye neno hili, tupate kulielewa na tupate kuelewa na maandiko. Tumia fikra na moyo wako peke yako, kamata akili zangu na kinywa changu, Yakobo akanyamaze kimya, la kwako Bwana likadhihirike katika mahali hapa, ili litutoe na kutusogeza kwenye la Baba na Mwana Mtakatifu. Amen. Tukae. Kama una amani tusalimiane kwa Bwana. Tunasema wenye Yesu wana amani tele. Wenye Yesu wana amani. Sasa muulize jirani yako uliyekaa naye, muulize una amani? Ili kama ana amani tuanze kwanza kumuombea ndipo tuendelee. Maana wana amani watafutao uso wa nani? Wa Bwana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu alitupa tena neema ya upendeleo ya asubuhi ya leo. Jana tulipita kwenye sehemu mbalimbali nikisema kumbuka, sadaka ni itikio la moyo, au sadaka ni kuonyesha upendo wako kwa yule ulioona anafaa kupelekewa huo upendo. Tuko sawa sawa, eh? Na Mungu kabisa amesema waambie wana wa Israeli kwenye kitabu kile cha Kutoka 25, hasa kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 8, anaongea kwa upana, lakini nasema mistari michache ili tuendelee kidogo. Kutoka, ngoja nisitamke tu, ngoja tusome. Maana tunaweza kusema mtumishi anasoma wapi? Lakini tusome pamoja ili tuone Mungu anachokisema kwa taifa la Mungu au kwa kuhani. Anasema Kutoka 25 mstari wa kwanza tunasoma mpaka wa 4, lakini unaandika mpaka mstari ule wa 8. Utapata picha vizuri, au wa 9. Anasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Kwa hiyo kama moyo haujampa kupenda kutoa, msitoe sadaka yake. Lakini kama moyo wa huyo mtu umempa kupenda kumtolea Mungu sadaka hiyo, chukueni hiyo sadaka. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sadaka ni itikio la ndani la moyo kulingana na mtoaji na anayepokea. Mtoaji anasubiri upendo wa hiyo sadaka, na ndio maana akiangalia sadaka haoni sadaka, anaona moyo wa mtoaji. Kwani kwa sababu moyo ndio umemsukuma kuitoa hiyo sadaka. Kwa hiyo cha kwanza si sadaka, cha kwanza ni moyo. Alafu kitendo cha imani ni sadaka. Unanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza si sadaka, cha kwanza ni moyo kwenye maandiko haya. Hata kwako, cha kwanza si sadaka, cha kwanza ni moyo wa kuitikia natoa. Alafu cha pili unapanga natoa shilingi ngapi? Si tuko sawa sawa? Sasa hapo Mungu anaangalia moyo. Maana ndani ya moyo ndio kuna wazo lilosukuma kutoa hiyo sadaka kulingana na mipango ulionayo.
Ni agano. Na nilikwambia hivi, kwenye moyo ndipo kunabeba maisha ya mtu. Kwenye moyo kumebeba picha ya maisha ya kwako. Kwenye moyo ndio uhai uko. Kwenye moyo ndio kila kitu. Kwa unapotoa sadaka lazima ujue unajifungamanisha maisha yako yote kwa huyo ulioamua kumpa sadaka yako yote. Kasome Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Kwa sadaka si kitu cha kawaida kawaida. Na ndio maana tuko makini sana wapi unatoa. Je, Mungu amekusemesha utoe au usitoe? Usiposema unasema watu wengine wamekuwa kama mateka. Si kama mateka, ni mateka kweli, kwa sababu sadaka imewaunganisha. Usifikiri kitu rahisi. Ngoja niseme tu, sijui Roho Mtakatifu anisaidie. Si kitu rahisi ukakaa na mume wako miaka 25. Watoto wamefika mpaka chuo kikuu. Au atokea tu mtumishi anajiita nabii, tume la nabii, anakuambia asema Bwana, huyu mke si wa kwako, huyu mume si wa kwako, na ukachukua maamuzi ya kwenda kuvunja ndoa. Si kitu cha rahisi. Usifikiri kitu cha rahisi kabisa. Lazima ujue kuna nguvu gani inayokubali hilo neno lipate uhalali kwako la kusimama kusema ni kweli kabisa, si kitu rahisi. Wazee kabisa. Lakini ile nguvu ya sadaka kulingana na madhabahu iliyobeba inawaamua, inawapa watu chini ya utawala wa huyo mtu. Nilikuambia wale waliokuwa siku ya kwanza kwamba sadaka ya kwanza ilikamata ardhi, ardhi wasikilize waliokaa wao waliokuja kukaa hapo. Lakini sadaka ya pili inatolewa kuwakamata watu wanaokuja hapo, wasikie, wasipingane nao, wawaamini wanachokisema. Wewe lazima ujue kwamba sadaka inageuza mfumo wa maisha ya mtoaji. Umetoa kwa Mungu, utapata mfumo wa Mungu na baraka za Mungu. Umetoa kwa adui, utatembea kwenye mfumo wa adui aliotengenezea hiyo sadaka. Maana sadaka ni kumbukumbu. Sadaka ni agano. Sadaka ni ishara. Sadaka inatoa kiapo. Kasome sadaka ya Nuhu mpaka leo ni ishara. Kwa hiyo kuna ishara, miaka inatimia, ishara ipo ya sadaka. Lakini kitabu cha Zaburi ya 20 mstari wa kwanza na wa 4, sadaka imebeba kumbukumbu na inafanya ile kumbukumbu usaidiwe wakati wa Uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake, akawatia mikononi mwa mataifa, nao waliowachukia wakawatawala, waonea, wakatiishwa chini ya mikono yao. Sadaka iliyotolewa kwa mashetani ambayo waliamua kuwatoa binti zao na watoto wao ilienda kutia unajisi kwenye nchi, ardhi. Lakini sio hivyo tu, ilienda kuchafua kazi za mikono yao. Ni wana wa Mungu, lakini ardhi yao imebeba uchafu kwa ajili yao. Mungu hayuko tena, maana imetiwa unajisi hiyo ardhi. Lakini si hivyo tu, kazi za mikono yao zimetiwa uchafu. Si kwamba hawafanyi, wanafanya, lakini zimetiwa uchafu. Maana yake hazina faida kwao, haziwapi sapoti wao, haziwatoshelezi kazi za mikono yao. Kwa wanapofanya kwa bidii, lakini bado matunda wanaotamani kuyapata kulingana na kikazi wanaofanya na muda haufanani. Maana nini? Zimetiwa uchafu. Kilichofanya ardhi itiwe uchafu nini? Sadaka. Kilichofanya kazi za mikono zitiwe uchafu nini? Sadaka. Kwa lazima ujifunze kushughulikia vitu vya namna hii, maana usiposhughulikia hiyo ardhi haiwi upande wako, inakuwa upande wa adui. Kwa hiyo vita vinapokuja kwako vinakuwa vikali, kwa sababu ardhi inamsaidia adui kukupiga. Unapomwambia Mungu nibariki, Mungu simama, ardhi inaongea kinyume, kwa sababu hapo ulipokaa sipo alipokaa Mungu, ila hapo unapokaa ndipo palipo kiti cha enzi cha Shetani. Tulisoma jana anaposema hivi, ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuacha njia zao na kutafuta uso wangu, anasema nitasikia toka mbinguni, nitasamehe dhambi yao, nitaponya nchi yao. Anasema maana nitaitakasa nyumba hii na mahali hapa. Lakini si hivyo tu, akasema macho yangu yatakuweko na moyo wangu utakuweko na mkono wangu utakuweko mahali hapa wanapokaa hawa watu. Kwa hiyo kama hakuna hiyo toba, maana yake Mungu hawezi kukaa kwenye hiyo ardhi. Sasa ni hatari kukaa kwenye ardhi ambayo hujui nani anayemiliki. Haijalishi kama unamiliki kisheria na kiserikali, kiroho nani mtawala wa hilo anga? Kiroho nani mtawala wa hiyo ardhi? Nani anaamua kipi kipite, kipi kisipite? Ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo au ni Mungu wa Baali? Eliya alijua kwamba kwenye anga hili la mfalme Ahabu, Mungu wa haki hapiti hapa. Anayetawala hapa ni Mungu wa Baali. Sasa mimi sitaki kupambana na hao watu, nachotaka tuthibitishe ni Mungu yupi anapaswa Ukiona unaangalia tamthilia masaa 3, alafu huwezi kusoma Biblia masaa 3, kuna shida. Ukiwa unaweza kuangalia tamthilia masaa 3, huwezi kuomba masaa 3, kuna shida. Maana yake anayetawala ndiye anayekuamuru uangalie tamthilia. Kwisha. Tuko sawa sawa? Tunaelewana tunachokisema? Ni rahisi kujua, maana mahali Mungu alipo kuna upako wa Mungu. Kwa hiyo ukikaa kwenye Biblia, Roho Mtakatifu anazidi kusema, yaani unazidi kupata utamu wa kusoma. Maombi unapata utamu wa kuendelea kuomba. Ukikaa kwenye kuimba unatamani uendelee, uendelee, maana unasikia nguvu za. Ndio maana akasema mahali hapa panatisha kama nini. Yakobo hakutamani kuondoka, maana panatisha kama nini. Haijalishi ni jangwani, haijalishi ni mahali pagumu, lakini anasema mahali hapa ni pazuri na panatisha kama nini, maana hapa ni mahali pa Bwana, ni nyumba ya Bwana, nataka nikae mahali hapa. Musa akamwambia Mungu kwamba kama uso wako usipokwenda na sisi, usitutoe mahali hapa. Maana yake nini? Hapa tulipo tuna agano na wewe, hapa tulipo tunakusikia, hapa tuliko tunakuelewa. Kule tunakoenda bila wewe hatuwezi kukuelewa. Tupe kwenda na wewe tupate faida na kukuelewa. Tamani pale nyumbani kwako Mungu akae pale ili uweze kumwelewa na kumsikia. Tamani kazini kwako Mungu akae pale ili uweze kumwelewa na kumsikia, maana Mungu asipokaa na wewe huendi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Lazima ujifunze kushughulikia ardhi ya kwako. Ardhi ya kwako. Kitabu cha Yeremia, twende tuone hawa watu walibeba ardhi yao, walibeba kitu gani? Maana nikasema hivi, kama sadaka ni itikio la Mungu, je, umeitikia kitu gani kiingie maishani mwako? Kama sadaka ni itikio la Mungu, wewe umeitikia kitu gani kiingie kwenye maisha yako? Sasa nataka nianzie kwenye kitabu cha Yeremia. Japo nitamani nisome Isaya, lakini nitaanza kwanza Yeremia alafu nitarudi Isaya. Yeremia. Ardhi, natamani ushughulikie ardhi yako. Yeremia 9. Yeremia 9. Mstari wa 21 na 22. Anasema hivi. Yeremia 9, 21, 22. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nataka usikilize vizuri. Nena Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano juu yake avunaye, wala hapana mtu atakaye kusanya. Narudia mstari wa 21. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, ikaingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Kitabu cha Isaya. Rudi nyuma, Isaya. Alafu nitafafanua kwa pamoja. Isaya 28. Isaya 28. Mstari wa 15 mpaka 18. Anayeandika andika mpaka 18. Mimi nikifika 18 sawa, sipofika tunisomee. Isaya 28 15 18. Nasema hivi: kwa sababu wamesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo halitatupita, halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Wamefanya agano, Mauti tu akaruhusu kuzimu iwatawale hawa watu, kuzimu iwatawale, maana yake waamue. Sasa hapa kwenye Yeremia mauti ikaamua kufanya kazi. Inatoka wapi? Ardhini. Inaingilia wapi? Madirishani. Sasa kuna madirisha aina mbili, madirisha ya kawaida, lakini kuna madirisha kwenye ya kimbingu ambayo adui anaweza kuyazuia. Nitakuonyesha. Na haya mauti yalipoingia madirishani, hayashughuliki na walio ndani, inashughulikia watoto walio nje, lakini haishughuliki tu na watoto, inashughulikia na vijana katika njia kuu, manake kwenye malengo ya kwao, kwenye mipango ya kwao. Njia kuu mauti inaenda kuwepo kwenye hawa vijana, hawasomi, wanapata kazi, kazi haziwasaidii, wanapata maisha, wanacheza na anasa. Njia kuu mauti inaenda kukaa, kwani kwa sababu ilipewa kibali. Kwa inapoingilia madirishani, kumbuka Biblia inasema hivi, mkanijaribu kwa namna hii, asema Bwana, kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagiani baraka tele, hata kiasi cha chakula, maana yake zaka. Kitabu cha Malaki, madirisha ya mbinguni, maana yake fursa, njia za mafanikio. Kwa hiyo mauti inaingia kuziba njia za mafanikio, za baraka. Unafanya mpango huu, unasema umekaa sawa sawa, unashika ghafla umekwama. Unatengeneza mwingine, ghafla umekwama. Unatengeneza mwingine, ghafla umekwama. Au unatengeneza na yote inakubali na achilia, lakini hauoni matokeo ya kile ulichokifanya. Maana yake ni mauti iko madirishani. Nani ameruhusu? Agano la familia. Nani ameruhusu? Agano la mtu mmoja mmoja. Imekaa wapi kwenye ardhi? Ni vizuri kujua namna ardhi yako imebeba kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Inakusapoti kiwango gani? Inakukataa kiwango gani? Nilikwambia hivi, Mungu aliisemesha ardhi kwa ajili ya Adamu. Alipokosea Adamu, Mungu alisemesha tena ardhi B kwa sababu ya Adamu. Unanielewa ninachokisema? Mwanzo alisemeshwa kwamba utaitunza na kuilima. Tuko sawa sawa? Alipokosea anasema kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako, maana yake upendo wako umehamisha kwako na utii wako ukahamisha kwako, ukasikiliza. Sasa ardhi hiyo hiyo imelaaniwa kwa sababu yako. Sasa hivi ukilima haitakupa tena chakula, itakupa chomoa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kilichobeba kifungo cha Adamu si Adamu, ardhi ya Adamu. Ukitaka kumsaidia Adamu, kumwombea, usipambane na kumshika kichwa kumwombea Adamu, utamsaidia. Ukitaka kumsaidia Adamu, ombea ardhi ya Adamu. Kufanya toba, kumfanyia upatanisho katikati yake ya Mungu kulingana na ardhi ya. Unaelewa ninachokisema? Maana kilichosemeshwa kimpige Adamu ni ardhi. Adamu hana shida. Kilichopewa shida ni ardhi ya Adamu. Okay. Kaini alipomuua Habeli, kilichosemeshwa yeye amewekewa alama tu, tena asiuawe, asipigwe, lakini kilichosemeshwa kimkatae ni ardhi. Kwamba utakuwa mkimbizi, japo ni kwenye nchi yako, utakuwa mtu mwenye ambaye hana kikao duniani, utakuwa mtoro duniani. Ardhi ikaandika habari. Kwa hiyo unataka kumsaidia Kaini, usimwekee mkono, usikemee pepo. Kaa kwenye toba juu ya ardhi, imuongoze, imcontrol kwenye maisha yake. Hawajiulize wewe ardhi yako imesemeshwa nini? Yeremia anasema hivi, nchi, Yeremia 22, Yeremia 30:22 kama sikosei. Ngoja tuisome. Yeremia. Mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika, ni chombo kisichopendeza. Mbona wametupwa yeye na uzao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake.
Cha kudharauliwa. Anauliza kwa sababu huyu Konia alikuwa ni mtoto wa mfalme, watu wenye heshima, watu wenye nguvu, lakini ghafla maisha yamebadilika, ghafla maisha yameharibika, ghafla amekuwa mtu wa hovyo. Anasema imekuwa kuwaje ametupwa kwenye nchi? Sasa anaandikiwa habari kwamba ni mtu hana tena watoto na hatakaa tena afanikiwe kurudi kwenye kiti cha enzi cha baba yake na kutawala tena maisha yake. Kilichoandikiwa adhabu nini? Ardhi. Sasa jiulize, kwako nini kimeandikwa kwenye ardhi? Ardhi yako ukitembea inasemaje? Matendo amesema kwenye kitabu cha Matendo amesema 7:47, 49 mpaka 50, mbingu ni kiti changu cha enzi, nchi ni mahali pa kuweka miguu yangu, mtanitengenezea nyumba ya namna gani nipate kukaa? Mbingu ni kiti chake, lakini hapa anataka Mungu atengenezewe mazingira ya kukaa. Maana yake nini? Kama nchi ni ya kwake, ina maana mazingira ya kukaa yamehamishwa. Hana kwenye maisha yako. Piga picha, amani kiwango gani pale nyumbani? Furaha kiwango gani pale nyumbani? Piga tu picha hiyo, utanielewa ninachokisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unapopata neema, hata kama ni mpangaji, usishughulikie nyumba za watu zote, lakini shughulikia chumba chako na nchi yako, anga lako na ardhi yako. Hata kama ni mpangaji, una anga lako na ardhi yako, shughulikia anga lako na ardhi yako, maana usipambane na nyumba za watu, maana si za kwako. Unanielewa ninachokisema? Hujajenga wewe. Wewe pambana na anga la kwako na ardhi ya kwako, isemeshe, ipitishe oda ya nani unataka ingie kwako. Umenunua ardhi, umejenga nyumba, shughulika na anga la kwako na mipaka ya kwako, maana ni haki yako kumiliki kisheria kwa sadaka. Sema, yani mimi nikilala usiku wanarusha michanga juu ya bati. Wewe umeokoka, wewe ni Mkristo, wanarushaje mchanga? Wewe mimi nikilala usiku wanasukuma sukuma milango, yani wanga, naota ndoto za kufa kufa. Nani anatawala hapo ndani mpaka wote ndoto za kufa kufa? Maana kama ndoto ni sauti ya Mungu na jicho la Mungu, maana ndoto kwenye kitabu cha Ayubu anasema hivi, yeye anakupa ndoto kukuonyesha yanayokuja. Mungu hawezi kukupa ndoto za kufa kufa. Mtu analala anakimbizwa usiku kucha, ameamka amechoka hoi. Uliota nini? Kinakimbizwa. Sasa nani anatawala hiyo ardhi? Maana Mungu anasema na wewe kupitia ndoto. Akufunulie siri ya mapenzi yake, akufunulie siri ya utawala wake, akufunulie kile ambacho anatamani ukijue na ukipate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona kuna ndoto za ajabu, kuna ndoto za kukabwa, kuna ndoto ambazo hazieleweki, jua hapo mahali Mungu hajakuwepo, hatawali yeye. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 33, tunamaliza. Roho Mtakatifu atusaidie. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14, tutasoma mpaka 16. Anasema hivi, kwa kuwa Ayubu 33 14 mpaka 16. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hiyo Mungu akikupa ndoto ni ya mafundisho, sio kukimbizwa porini. Unaelewa ninachokisema? Ndio maana saa nyingine watumishi wengi, watu wengi wanapewa maono kwenye ndoto. Maana anakupa mafundisho. Anakupa mafundisho ya ofisini kwamba kaa na fulani kwa hekima, kaa na fulani kwa hekima. Ndoto ni mafundisho. Na Mungu akikupa ndoto anagongea muhuri kwamba alichokisema ni sahihi. Kwa akikupa ndoto nzuri unamshukuru Mungu. Akikupa ndoto mbaya natakiwa ukatae. Sasa Kwenye mpaka wa kwako, adui anasema hapa natawala kisheria, kwa vinasimama hapa. Unashangaa siku Mungu anakuita mbinguni, alafu akwambia Julius, hebu angalia vitu vyako vilivyokwamia. Unaona kuna kagari ka fulani kanani lakini hujakaona huku duniani. Unaelewa ninachokisema hapa? Yaani Mungu anaachilia baraka zinakuja, zikifika kwenye mipaka ya kwako zinazuiliwa na nani? Na adui. Ndicho kilichofanyika kuzuia maombi ya Danieli. Maana mpaka wa eneo la Uajemi alikuwa anamiliki Mungu mwenyewe. Kwa hiyo na ardhi ni ya kwake. Ukitaka kujua kamuulize Mungu, kwa nini aliwaambia wana wa Israeli wakaombe ruhusa kwa maadui zao ili wawaachie watoke utumwani? Kwa nini Mungu asije kuwatoa kwa nguvu? Aliambia nenda kamuombe Farao ruhusa. Nani adui? Huyo ni Mungu. Aliambia nenda kamuombe Farao ruhusa, awape ruhusa mtoke na kila kitu chenu mwende mkanitumikie. Kwa nini aombe ruhusa? Na anasema Israeli ni watoto wangu, ni wazaliwa wangu wa kwanza, ni warithi wangu, ni langu langu. Kwa nini waombe ruhusa kwa adui? Adui alikuwa anawamiliki kisheria kwenye ardhi ya kwao. Wamekula chakula cha adui siku zote, wameishi kwenye ardhi ya adui siku zote, wakitoka kwa vita watapigwa. Kwa lazima yule aliyekupokea akwambie nenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokisema hapa? Ardhi yako iko upande wa nani? Mauti inaingia madirishani, inashughulikia watoto, inashughulikia wazaliwa wa kwanza na vijana katika njia kuu. Kumbuka niliwaambia mauti kwenye kitabu kile cha Wafalme ilikuwa inashughulikia wazaliwa wa kwanza na wazaliwa wa mwisho, tegemezi na tegemezi. Kumbuka mzaliwa wa kwanza ni tegemezi kwa wazazi, mzaliwa wa mwisho anawatunza wazazi. Na ndio ninachokisema kwamba mwanzo mzaliwa wa kwanza anapozaliwa, anaposimama, anawasapoti wazazi, sema kwa kweli, ndiye anapambana kwa kweli. Lakini wazazi wanapochoka, wanataka kuwasimamisha ni wazaliwa wa mwisho, ndiye anatoka nyumbani. Tuko sawa sawa? Jiulize kama hawa watu mauti inawatafuna, nani msaada wako? Kama nyumbani kwako hakuna roho ya Alfa wala ya Omega, nani msaada wako? Wanaweza kawepo kabisa hai, lakini hawana, si watu wa kutegemewa. Lazima jiulize nini kinawafanya wasitegemewe. Angalia kwenye, piga picha kwenye boma lenu, wazaliwa wa kwanza wakoje? Na kwa mzaliwa wa kwanza unaitwa jina lako, unabadilishwa jina lako kabisa. Je, wana nguvu kiwango gani? Na mzaliwa wa kwanza anapewa baraka za watoto za hiyo familia, kama Musa wa familia. Mzaliwa wa mwisho amepewa neema ya kuendeleza baraka hizo za mzaliwa wa kwanza. Angalia Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, aliyegeuzwa jina kuitwa Israeli ni Yakobo, aliyepewa baraka za mzaliwa wa kwanza, akasema kama gangano la mzaliwa wa mwisho, akaitwa Israeli, kwamba ni mtunzaji wa ule urithi wa ile baraka ya mzaliwa wa kwanza. Sasa cheki, ardhi imeamua kuwachukua hawa watu. Unaishije? Unaishije? Ardhi yako imebeba nini? Simama kwa miguu yako.
Ee Bwana Yesu, samehe nchi yako, taifa lako, samehe familia yako, asili yako na ardhi ya kwako ambayo sasa naimiliki, ambayo sasa naishi.
Samehe nchi yako, taifa lako, samehe familia yako, asili yako na ardhi ya kwangu ambayo sasa naimiliki, ambayo sasa ninaishi. Mungu rehemu, Mungu samehe, nipe neema mpya kama ulivyompa Ibrahimu ya kukujengea madhabahu katika mahali alipofika na kukaa.
Mungu rehemu, Mungu samehe, nipe neema kama ulivyompa Ibrahim kujengea madhabahu katika mahali alipofika na kukaa.
Alichokifanya, alikujengea wewe madhabahu kwanza, akaliita jina lako kwenye hilo eneo, akatoa na sadaka juu ya hilo eneo, ili wewe upate neema na kibali cha kukaa, cha kutawala, cha kumwamua yeye na uzao wake.
Alichokifanya, alikujengea wewe madhabahu kwanza, akaliita jina lako kwenye hilo eneo, akatoa na sadaka juu ya hilo eneo, ili wewe upate neema na kibali cha kukaa, cha kutawala, cha kumwamua yeye na uzao wake.
Nipe neema, nipe neema kwa damu yako na ufunuo kwa damu yako ya kushughulikia ardhi yangu kiagano, kiagano, niweze kurejesha sheria za Edeni kwenye ardhi yangu, kwenye ardhi yangu, kwenye mipaka ya nyumbani, kwenye mipaka ya mashambani, kwenye mipaka ya kazini, kwenye kila lango linalosimama, linalopita kwenye malango ya ardhi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nipe neema, nipe neema kwa damu yako na ufunuo kwa damu yako ya kushughulikia ardhi yangu kiagano, kiagano, niweze kurejesha sheria za Edeni kwenye ardhi yangu, kwenye ardhi yangu, kwenye mipaka ya nyumbani, kwenye mipaka ya mashambani, kwenye mipaka ya kazini, kwenye kila lango linalosimama, linalopita kwenye malango ya ardhi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Najua kabisa ardhi yangu ilitawaliwa, ilitawaliwa na adui, ndio maana imekaa upande wa adui.
Najua kabisa ardhi yangu ilitawaliwa na adui. Ndiyo maana imekaa upande wa adui.
Sioni mema kwenye maeneo yangu, sioni kicheko kwenye maeneo yangu, sioni sapoti kwenye maeneo yangu, nakosa furaha, nakosa amani.
Sioni mema kwenye maeneo yangu, sioni kicheko kwenye maeneo yangu, sioni sapoti kwenye maeneo yangu, nakosa furaha, nakosa amani.
Lakini saa hii Roho Mtakatifu na damu ya thamani naituma sasa, naituma sasa, iende, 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 iende ikashughulikie kila agano lililo ovu kwenye ardhi yangu, kila agano lililo ovu kwenye ardhi yangu, ngazi ya uzao, kila agano lililo ovu kwenye ardhi, kwenye ngazi ya kazi, kila agano lililo ovu kwenye ardhi, kwenye ngazi ya ndoa, kila agano la ardhi lililo ovu kwenye ngazi ya afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila agano lililo ovu kwa agano la maneno kwenye ngazi ya ardhi yangu, kwa
Lakini saa Roho Mtakatifu na damu ya thamani naituma sasa, naituma sasa, iende, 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 iende ikashughulikie kila agano lililo ovu kwenye ardhi yangu, kila agano lililo ovu kwenye ardhi yangu, ngazi ya uzao, kila agano lililo ovu kwenye ardhi, kwenye ngazi ya kazi, kila agano lililo ovu kwenye ardhi, kwenye ngazi ya ndoa, kila agano la ardhi lililo ovu kwenye ngazi ya afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila agano lililo ovu kwa agano la maneno kwenye ngazi ya ardhi yangu,
Haki ya watu wako Mungu umewapa kumiliki, maana umenunua ukawatukuza, ukawapa neema ya kumiliki na kutawala katika maeneo yao. Iko damu ya thamani, iko damu ya agano ambayo inapoachiliwa inatoa umiliki, inatoa umiliki. Wako watu wanaishi kama